Watumishi, napenda nichukue fursa hii, Kamishna, kukupongeza sana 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 wewe na timu yako kwa kufanya kazi hii kubwa kupita kiasi. Nikijaribu kuangalia kuhudumia wananchi 1086 kwa muda wa siku 6 si kazi ndogo. Watumishi hao nilikuwa naona wakifanya kazi mpaka jua linazama, giza linaingia, lakini wako hapa wakihudumia wananchi. Lakini pia pongeze kwa sababu huduma mlizozitoa nimepata mrejesho wake. Wananchi wengi sana walikuwa wakipiga simu kushukuru kwamba wamehudumiwa vizuri na matatizo yao yamekwisha. Kwa hongereni sana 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 sana. Wananchi hati zilizokamilika 248. Idadi ya hati zilizosajiliwa 177. Idadi ya hati zilizochukuliwa na wananchi ni 125. Hivyo wananchi ni wasihi sana, tafadhali mje mchukue hati zenu. Kilio hiki mmekuwa mkikililia kwa muda mrefu. Hivyo watumishi hao wakasikia kilio chenu, wakakaa kwa pamoja, ikaundwa kliniki, wakasolve matatizo yenu, wakasajili hati, hati zimekamilika, hamji kuchukua. Naomba sana mje mchukue hati zenu. Kuwaasa sana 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 wananchi, kuna kasumba ya kulimbikiza madeni ya pango, ya kodi ya pango la ardhi sana sana sana. Huwa wananchi wengi wana kasumba ya kujisahau, lakini sasa Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba ndani ya siku 30 watu tujitahidi kulipa. Kwa hiyo niombe wananchi tujitahidi tulipe kodi hizo na malimbikizo yote tuyalipe. La, tunaweza kwenda kufutiwa milki ya ardhi yetu au kwenda kupelekwa mahakamani. Sidhani kama ni jambo lenye afya, kwa sababu ni wajibu wetu kulipa kodi. Tujifunze kulipa kodi. Hakuna jambo au nchi inaweza kaenda bila kodi. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi tufuate maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, nasi tulioko hapa tutasimamia kama alivyoleta kamishna. Watumishi hawa tena wataongeza muda wa kukaa kazini ili kuweza kuaccommodate. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi tufanye hivyo. Lakini pia niwapongeze sana wananchi waliojitokeza kuja kuhudumiwa, wamekuwa wana imani na watumishi hao na wametoa feedback nzuri. Hivyo napenda kutoa rai, kliniki hii itakapofanyika tena, naomba niwasihi wananchi waweze kuja kupata huduma kama ambavyo wana wenzao wamehudumiwa vizuri kabisa. Naomba next time tutakapoanzisha kliniki, wananchi wote karibuni sana pate huduma iliyo bora kabisa.
Kwa Frank Mwenyezikuntwe ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Morogoro. Kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024 mpaka leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024 tulikuwa tunaendesha zoezi la kliniki ya ardhi katika manispaa ya Morogoro. Tunaanzisha kliniki ambapo watumishi wote katika kada zote wanakuwa wamekaa sehemu moja na kuhakikisha kwamba mwananchi anaanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho bila kuahirisha jambo linafika mwisho. Kuanzia tarehe 6 mpaka leo tarehe 11 tumepokea wananchi 1086, ambapo katika hao wananchi 1086 wananchi 867 walikuwa kwa ajili ya maombi tu ya hati na idadi iliyobaki walikuwa ni wananchi ambao wana migogoro ya muda mrefu ambao wote imetatuliwa. Lakini katika kipindi hicho pia tumefanikiwa kukamilisha hati 471 katika hayo maombi 867 ambayo tuliyapokea. Jumla ya hati 125 wananchi wamepokea. Sasa unaweza ukaona tofauti kati ya hati ambazo zimekamilika ambazo ni 471 na hati 125 ambazo zimepokelewa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wasiishie tu kufuatilia hati, lakini hati zinapokamilika basi tunawasihi pia wazichukue. Ukienda pale kwenye ofisi yetu ya msajili wa hati utagundua kwamba kuna hati nyingi ambazo hazijachukuliwa. Tunawaomba sana wananchi ambao wamepata huduma katika wiki hii ya kliniki zaidi ya wananchi 1086, basi kwa zile huduma ambazo tumewafanikishia basi wahakikishe kwamba wanapokea nyaraka zao. Katika wiki hiyo ya kliniki tumekusanya kodi kiasi cha shilingi milioni 47 ndani ya hizo siku 6, ambapo ni wastani almost milioni 8 na kitu kwa siku. Tunashukuru sana kwa wananchi ambao wamejitokeza na wakalipa kodi ya pango la ardhi. Kwa ujumla kodi la pango la ardhi ni takwa la kisheria, ambapo ni takwa la fungu la 33 la sheria ya ardhi ambalo linamtaka kila mmiliki wa kipande cha ardhi basi aweze kulipa kodi. Kwa mujibu wa fungu la 45 na fungu la 50, fungu la 45 linamtaka mtu mwananchi yoyote yule ambaye anamiliki kipande cha ardhi kucomply au kufuata matakwa ya hati miliki, ambapo matakwa ya hati miliki yake yako ndani ya hati ya mwananchi aliyoingia na serikali. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi Kuepuka kufutiwa hatimiliki kwa kucomply kwa kulipa kodi. Lakini pia kuna fungu la 50 ambalo linatutaka mwananchi ambaye kwa mfano ameendeleza, ili tusimsumbue, tunaenda tunampeleka mahakamani. Sasa swala la kwenda mahakamani ni swala la kitisho kidogo. Hatupendi kuwapeleka wananchi mahakamani kwa sababu inaongeza usumbufu zaidi na gharama zaidi kwa mwananchi pia na serikali. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote katika manispaa pamoja na mkoa mzima wa Morogoro kulipa kodi ya pango la ardhi ili kuepuka usumbufu wowote unaojitokeza. Na pia nawasihi watumishi wenzangu katika manispaa pamoja na halmashauri zote kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa jana tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo watumishi wote hasa hasa wanaoshughulika na masuala ya kodi ya pango la ardhi kuhakikisha kwamba wanakuwepo kwenye huduma kwenye maana ya ofisini kwa ajili ya kutoa huduma kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2 usiku ili kuhakikisha kwamba wananchi hao wanalipa kodi. Na waomba wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa sekta ndani ya manispaa na halmashauri zote, kwa sababu kutokana na marekebisho ya sheria ya mwaka jana mwaka 2023 yanasema mkurugenzi ndio mtozaji wa kodi kwa niaba ya kamishna ambaye yuko kwenye fungu la 33. Hivyo naomba wakurugenzi wasimamie ofisi zote ambazo zitakuwa zinatoa huduma ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakidhi vigezo na zinapunguza kero kwa wananchi.
Kuwatangazia wananchi wote wanaomiliki ardhi manispaa ya Morogoro wanatakiwa kulipa kodi ya ardhi kama ilivyo kila mwaka. Kushindwa kutekeleza hivyo kunapelekea kufikishwa mahakamani na kufutiwa miliki. Watu wote watakaoshindwa kulipa kodi ya ardhi kwa muda ambao umepangwa tutawafikisha mahakamani, na pia kuna baadhi ya watu ambao tulishawatumia ilani za onyo wale ambao wameshindwa kulipa kodi ya ardhi kwa muda uliostahili. Kwa hiyo pia tunaendelea na mashauri mbalimbali kwenye mabaraza yetu ya ardhi kwa ajili ya watu ambao wameshindwa kulipa kodi ya ardhi kwa wakati. Kati mingine iliyojiwekea kuendelea kumilikisha kipande chote cha ardhi ambacho kimepimwa ili wananchi waweze kulipia kodi, na pia kupima maeneo mengi zaidi ili tuyaingize kwenye mfumo ya kurasimisha na kuweza kuwafanya wananchi waweze kulipa kodi ya ardhi.